Hiyo swala la confirmation. Sasa confirmation zipo za aina nyingi, ndio tutapitia hapa pia. Live na irekodi, so mtaikuta YouTube kwenye channel yangu Forex Insight TZ. Nitaenda kupitia huko kwa mara nyingine tena. So swali la kwanza tumeona ni kesi ya range, si ndio? Kwanza unatakiwa ufahamu kwamba ranging structure ni ipi na ranging structure inatokea kipindi kipi na matumizi yake ni yapi, si ndio? Ranging, tukiongelea range, sawa, tukisema ranging structure say, si ndio? Ranging structure ni structure ambayo ni moja ya structure kuu kwenye masoko. Maana tunavyofahamu kwenye trading kuna almost structure kuu tatu ambayo kuna trend, kuna range na kuna consolidation. Yaani market huwa inatembea kwa hizo structure tatu mara zote. Tupo sawa? Kwa hiyo kwenye kesi ya structure hapa nitajaribu kuonyesha hiyo nini ranging structure, and then nitapitia deep kwenye nitajaribu kuonyesha types za structure kwanza, and then nitapitia deep kwenye structure moja ambayo imeulizwa, sawa, of structure, sawa, and alafu na matumizi yake kwenye kesi ya lower time frame na higher time frame. Tupo sawa? Kwa hiyo kwenye types za structure kwenye forex kuna structure kuu tatu. Tupo pamoja, ambayo structure ya kwanza huwa tunaita ni trend, si ndio? Structure ya kwanza ni trend. Zina matumizi tofauti, sawa, kulingana na time frame, si ndio? And then structure ya pili huwa ni nini? Ni ranging structure, sawa, au unaweza kuita ranging, sawa. And then kwenye structure ya tatu kwenye forex, hii ni structure ya mwisho ambayo ni consolidation, sawa, ambayo pia ina matumizi yake na kulingana na time frame ile structure imetokea, si ndio? So hizi ni structure kuu tatu ambazo basically lazima uzifahamu vizuri na matumizi, sio kuzifahamu tu juu juu, yaani na matumizi yake kwenye different time frame. Kwa hiyo kuna consolidation. So tuta focus kwenye ranging kuielezea, and then nitakuja nijaribu kugusia huku kwingine kama kutakuwa kuna swali pia. So tukianza na swali la ndugu yetu hapo alipouliza kwamba soko likirange kwa muda mrefu inakuwaje, si ndio? So tutaenda kwenye kipengele cha range taratibu, si ndio? So ranging ni structure moja ya mapumziko. Yaani kwenye structure zile kuu tatu kuna structure za mapumziko ambazo soko huwa linapumzika kwa muda ili kuendelea na movement mpya au kuchange, yani kuchange direction au kuendelea na movement yake. Sasa ranging inatokeaje? Ranging inatokea pale ambapo soko limetrend na structure moja kwa muda mrefu. Kwa mfano, let's say labda structure ilikuwa kwenye uptrend kwa muda mrefu zaidi, na tutakuwa tunajaribu kuonyeshana hapa, and then baada ya hapa tunaenda kuonyeshana kwenye real chart, si ndio? Yani kwenye uhalisia. So ranging huwa inatokea baada ya soko kutembea kwenye structure moja kwa muda mrefu zaidi. Mfano huu hapa. Sawa? Kwa mfano kwenye hii structure ambayo nimedraw hapa, naomba ni expand kidogo hizi line ili muweze kuwa mnaziona vizuri. Nizi expand kidogo ili muweze kuwa mnaziona vizuri. So kwa mfano hapa, sasa ranging ni nini, si ndio? Ukiangalia hii structure hapa tunafanya tu ni kama tunatumia ni kama mfano, sawa, si uhalisia, tunatumia mfano and then tutaenda kwenye uhalisia, chart haipo hivi, sawa. So kwa mfano unavyoenda kuangalia hapa hivi, eneo ambalo tunaenda kuona ranging structure, maana yake ranging structure ni hii eneo hapa hivi, sawa. Hii ni structure ya nini? Ya mapumziko, si ndio? So kwenye ranging structure inakuwa ina matumizi tofauti kulingana na time frame ambapo hiyo structure umeikuta. Tupo pamoja? Hii structure ukikuta kwenye higher time frame, sawa, maana yake ni soko linajiandaa kufanya reversal ya muda mrefu, sawa, kufanya reverse in case au kuendelea na ile trend. Ranging structure pia inatokea pale ambapo soko limesha trend na structure moja. Kwa mfano hapo soko lilitrend na uptrend kwa muda mrefu zaidi, si ndio? So ranging structure inaenda kutokea kama structure ya mapumziko, na huwa haitokei above tu, inaweza kutokea pia in case hata kama soko lina trend down, ranging pia ikatokea, si ndio? Unaona? Yeah, so ipo hivyo. Au utakuta soko lipo lina trend kwenda down, si ndio? Lipo lina trend kwenda down, si ndio? And then ukaona soko linaanza kurange, sawa?
Ni kwa nini sasa soko linafanya hiki kitu? Sawa, soko huwa haligeuki tu ovyo ovyo, yani maybe limefika sehemu fulani and then kwenye ile sehemu linageuka tu. Lazima litengeneze mazingira ambayo yatalifanya lile soko libadilishe ile structure yake ya kwanza. Na mazingira hayo sasa huwa soko lina consolidate au linafanya kurange. Sasa kwenye hizo structure mbili kuna consolidation ambayo si structure rafiki kuitrade, lakini unaweza kuitrade kwa namna nyingine, nitawaelekeza, si ndio? Tutabase vizuri hapa muelewe, ili wiki ijayo tunavyoenda kuingia kwenye analysis muweze hata kwa mnanikosoa kwamba hapo teacher ukufundisha hivyo hapo hivi, bora kama umekosea analysis. Nataka niwe na community kidogo ambayo watu wanajua wanachokifanya. Sasa kwa mfano hii hapa, hii ni mifano miwili ambayo yote tunaenda kuielewa kuhusiana na ranging. Ranging nimewambia inatokea pale ambapo soko linakuwa limetrend kwa either uptrend kwa muda mrefu au downtrend kwa muda mrefu, and then ile ranging inatokea kama structure ya mapumziko ya ile trend. Kwa mfano tukiangalia hapa kwenye hii move ambayo ipo hapa, hii almost ni uptrend ambayo ilitokea, si ndio? Tunakuta soko lipo kwenye uptrend and then kwenye hii position soko linaenda ku range. Sasa ranging huwa ni combination ya uptrend and downtrend ambazo zina move at the same area, yani between two zones. Tupo sawa? Yani unatakiwa tofautishe kati ya consolidation na ranging. Ranging ina combination ya uptrend na downtrend ambazo zina move within two zone. Mfano tunapoenda kuongelea ranging hapa, ngoja niwaoneshe ranging yani tukiongelea ranging kama yenyewe, ranging kama ranging ipo hivi kwenye ranging, let's say hii hapa, ngoja tufanye hivi range. So ranging inakuwa ina combination ya uptrend ambazo zinakuwa uptrend and downtrend. Kwa mfano hili eneo ndio huwa tunaliita ambalo linakuwa ni eneo la resistance, sehemu ambayo kidogo price inapata ukinzani wa kuendelea na movement yake kwenda juu. And then kunakuwa kuna eneo ambalo ni support level, sehemu ambayo price nani market ikifika kwenye lile eneo inapata support ya kurudisha price juu. Sasa range inaenda kutokeaje kwenye hii position? Si ndio? Range inaenda kutokeaje? Kunakuwa kuna combination ya uptrend and downtrend. Kwa mfano let's say hapo unakuta market ipo kwenye ina trend up, sawa? Ina trend up. Sasa hapa naenda kuonyesha tofauti wa consolidation na ranging. Watu mnachanganya sana hapo. Hii unakuta soko likifika hapa juu linaonyesha namna ya kureverse and then linaanza kutrend down tena. So linakuwa lina range, maana yake linakaa kwenye maeneo mawili ambayo lina heshima, ambayo ni kwa namna nyingine unaweza kuita support level and resistance level. Tupo sawa? Hii ndio inakuwa ni nini? Hii ni ranging, combination ya uptrend and downtrend ambazo zina move between two zone, kati ya zoni mbili, si ndio? Hapo mmenielewa kwanza mpaka hapa kwenye ranging? Tunaenda taratibu, lengo ni kuelewa. Hizi ni basics ambazo zitakusaidia sana wewe kuelewa kipi ambacho kinaendelea kwenye hii biashara. Basics ni kitu cha muhimu sana ukikielewa in deep, lakini sio juu juu ile. Nataka niwafundishe muelewe vizuri. So kwa hapa range inakuwa ina combination ya nini? Ya uptrend namna hii, si ndio? And then inakuwa ina combination pia ya nini? Ya downtrend, lakini zina move between two zone. Hii tunasema soko linafanya range. Unatakiwa tofautishe kati ya consolidation na ranging. Consolidation ni indecision structure, yani soko linakuwa limeshindwa kudecide. Of course tukiongelea ranging ni indecision pia, lakini ni structure ambayo anasema haya yote tunayajua bro, endelea tu. Okay, so nayajua ni kweli, hamna shida. Lengo ni unajua, lengo ni kufikisha ujumbe kwa watu ambao hawafahamu, si ndio? It's better kama unayajua unaweza kutulia tu in case, au ukapata in case addition knowledge, si ndio? Clever tupo, ni Clever tupo pamoja kaka. So kwa mfano hapo unaona kuna combination ya uptrend and downtrend, tupo sawa? Sasa hii soko lina ya nyie tulieni, nafundisha, tulieni tu nafundisha. So range inakuwa na combination ya uptrend and downtrend. Hii tunaita ranging. Tukienda kwenye consolidation, sawa, utofauti sasa. Unaona? Anasema nimekuelewa kama hapo uptrend ilivyo onyesha, ilivyoonyesha ilivyofika ranging ile trend ikawa kama downtrend.
Ipo hivyo, sometimes soko linapumzika, linaweza kwenda. Ngoja nataka niwaeleze, yani unatakiwa usikalili, yani kitu kibaya ni kukalili. Tupo pamoja? Na unatakiwa uelewe kwamba soko let's say labda limetoka kwenye uptrend likafika kwenye range, utajuaje kama linaendelea na trend au linataka lirudi, si ndio? Au utajuaje kama hii inaenda kitu kinachoenda kufanyika kwenye hii ranging breakout, maybe breakout ya ile ranging, from ranging kwanza kutengeneza downtrend au from ranging kwanza kutengeneza uptrend. Kwa hapo lazima tupitie, ila kwa sasa hivi tuendeni taratibu kwanza. Hii game haihitaji haraka sana, mdogo mdogo. So kwa hapa tunaenda kupitia kitu kinaitwa ni consolidation. Consolidation ni kitu kingine pia, si ndio? Sasa consolidation unavyoenda kuiongelea consolidation, maana yake ni zile combination ya candles ambazo ni combination ya candles, si structure. Naombeni mnielewe. Tunavyoongelea structure ni muunganiko wa candle nyingi, sawa, ambazo zinatengeneza structure. Yani structure ni inatengenezwa na candlestick nyingi, sio moja. Lakini consolidation inatengenezwa na candlestick. Yani mfano kama let's say tukiongelea uptrend, maana yake kunakuwa kuna soko hili trend kwenda up, kunakuwa kuna ongezeko kubwa la bullish candles compared to bearish candle. Yani bearish candles zinakuwa chache, bullish candles zinakuwa ni nyingi. It means kama soko lina trend kwenda down the same, bearish candles zinachukua nafasi kubwa kuliko bullish candle, lakini ni combination ya candlestick. Sasa tukienda kuongelea kwenye nini, kwenye consolidation ni structure ambayo unakuta namna hii. Kwa mfano let's say unakuta candle moja ina print ambayo let's say labda ni bullish candle, nitajaribu kuweka color. And then hapo tukitoka hapo tunaenda kwenye real chart. Sawa, tunaenda kwenye uhalisia sasa, kuoneshana uhalisia. Maana nikiwachorea chorea hivi sidhani kama mtanielewa. Nikiwachorea chorea hivi sidhani kama mtanielewa. So kwa hapa let's say hii hapa ni bullish candle ambayo ili print. Sasa consolidation inatokeaje? Consolidation inaanza kuonekana pale ambapo kunakuwa kuna two candles ambazo zimeshindwa kuonesha direction, especially inatengenezwa na bullish candle na bearish candle. Kwa mfano hapo umekuta market ipo imekuprintia bullish candle and then ikakupa bearish candle hapa at the same position, yani ina open, inapo close ina open nyingine na close below. Hii tayari ni mwanzo wa consolidation. Sawa? Kwa ambao mmesoma patterns, hii si huwa mnaita ni nini? Of course patterns sijaziangalia angalia sana, lakini kwa watu ambao mnasoma patterns, hii huwa mnaita pattern ipi si? So huu ndo mwanzo wa nini? Wa nini? Wa consolidation. Yani buyers walijaribu kupush price, sellers wakarudisha price kwenye opening price. Maana yake ni indecision, bado decision haijapatikana. Hii ni consolidation, ipo tofauti sana na ranging. Kwa hiyo usije ukachanganya kati ya consolidation na ranging. Hii si structure rafiki kutrade, hii ni structure rafiki kutrade. Hii ni structure ya mapumziko, hii pia ni structure ya mapumziko. But unaweza kutrade ranging ukaachana kutrade na consolidation. Sasa kuna kitu kimoja, consolidation pia zinatokea kwenye time frame zote. Kwa hiyo basi kuna time frame ukikutana na consolidation, ukirudi ukaangalia undani wake utakutana na ranging. Nitawaelezea, tunaenda taratibu ndogo ndogo, sawa? Sasa ipo hivi, kwa mfano let's say hii hapa ni consolidation ya daily time frame. Unakutana na consolidation ya daily time frame, sawa? Hii labda ni consolidation ya daily. Sasa huwezi kuacha kutrade maybe labda wiki na consolidate ukasema nasubiri wiki nzima imalize kuconsolidate. Hapana, utakuwa umekalili, utakuwa hujaelewa. Tupo sawa? Utakuwa umefanyaje? Umekalili. Inavyo consolidate kama hii ni weekly time frame. Sawa? Inavyo consolidate hii ni weekly time frame. Tulikuwa tunaangalia nature of consolidation. Consolidation zinatofautiana. Kuna zile consolidation ambazo zinakuwa zina sweeps. Ngoja niwaoneshe ambazo yani at least zinaweza kuja zikakuharibia structure kwenye lower time frame. Kuna hii consolidation ya kwanza na kuna hizi consolidation. Unakutana na consolidation ambayo maybe ina body size ndogo, let's say kama hivi, sawa? Alafu ile candle ime close na wick ndefu sana. Let's say ime close na ki wick left sana, mfano kama hivi. Tunatoka hapa tunaenda kupitia kwenye uhalisia, wala msiwaze. Unaona? Unakuta candle ime close hivi and then ikaja candle nyingine ika close bearish hivi, Unaona eh? Au maybe ika close na yenyewe na wick hivi. Sasa hii consolidation inakuwa ni ngumu kuitrade ukirudi kwenye lower time frame, tofauti na hizi ambazo zina close full candles. Consolidation na close full candles kwenye time frame kubwa, kwenye lower time frame utakutana na ranging structure nzuri zaidi compared to hii consolidation ambayo na draw hapa. Tupo pamoja? Utakutana na candles zipo hivyo tu. Unakutana na candle nyingine pia maybe ina close na body. Yaani unakuta ile consolidation inakuwa ina mvurugano fulani hivi. Unaona? So zile ni aina mbili ya consolidation ambayo rafiki kuitrade kwenye lower time frame ni hii hapa, ambayo utakutana na nini? Na ranging structure hii, kama zote ni weekly time frame. Kwa nini nasema hii consolidation ya kwanza inazalisha nini? Inazalisha ranging kwenye lower time frame. Jibu ni moja. Tunavyoongelea candlestick moja ya wiki, sawa eh? Ikienda ika close bullish. Nisikilize vizuri. Tunavyoongelea candle moja ya wiki iki close bullish, maana yake imetengeneza trend kwenye lower time frame. Tupo pamoja? Nataka muelewe ku trade. Yaani muelewe, at least unajua ukishajua kuliko kukalili. Sitaki mkalili. Yaani nataka muelewe kwamba of course nimeingia hapa najua nakifanya kitu fulani moja mbili tatu, hiki ni sahihi, hiki si sahihi. Unaona? So ukiona kwa mfano candle ime close bullish strong, kumbuka hii candle moja ya wiki undani wake, si ndio? Undani wa hii candle kuna candle tano za siku. Je, na zenyewe zitakuwa zimeconsolidate? Maana zile ndo zinatoa information hii candle ina close namna gani. Kama hii wiki ime close bullish, maana yake kulikuwa kuna candle ambazo zime close bullish pia. Kama candle za daily zime close bullish, maana yake ilipokwenda close candle moja, si ndio? Ngoja tunaenda taratibu. Mwaka huu forex mbona mtaielewa? Ini deep tena. Nataka muelewe vizuri. Sawa eh? Maana unakuta mtu anasoma tu juu juu. Sasa kwa mfano, hiki kitu ambacho nakiongelea hapa. Ukiona wiki ime close bullish, sawa, maana yake kuna combination ya bullish candle za daily tano. Even if unaweza kukuta bearish candle maybe moja. Si ndio? Sasa kwa mfano leo unakutana na bullish candle moja, tuko sawa? Hiyo ni daily. Utakutana na bullish candle nyingine, sawa? Utakutana ili hii candle i close bullish weekly, lazima daily zi close bullish pia. Kwa hiyo weekly ziki close bullish, 4 hour itatupa ranging, itatupa trend ambayo ni uptrend, kwa sababu ndani ya candlestick moja ya day kuna candlestick sita za 4 hour, maana yake tutapata trend uptrend. Kwa hiyo tukiona soko lina consolidate na candle ambazo zina volume nzuri, maana yake kwenye 4 hour time frame tutakutana na ranging structure. Unanielewa jamani? Even if tutakuwa tunagusia stop loss kwenye live zinazokuja na tunatengeneza pesa pia, muwe mnaelewa. Sawa? Hii siku nasahau mimi maybe kufanya analysis, anakuwepo mtu wa kunikosoa kwamba kuna kitu fulani nimekisahau, kwa sababu binadamu tunasahau, si ndio? Kwa hiyo ipo hivyo. Soko unatakiwa ulielewe, usikalili. Ukikalili utaumia. Yaani unavyoenda kuisoma consolidation, unasema tu consolidation bana ni candle zimekaa hivyo. Lakini undani wake si kila consolidation utaiacha kuitrade, zingine zitakupa nini? Advantage. Tupo pamoja? Swali paka hapo kwanza before kuendelea. Before kuendelea naomba swali. Before kuendelea, tupo pamoja jamani. Before kuendelea naomba swali. Any question up to there? Kama kuna swali naombeni muulize. Swali lihusiane na hiki. Kama kuna maswali mengine naombeni miyatunze ili tukimaliza hii portion, hii session kwenye hiki kipande tunahamia kipande kingine pia. Kwa hiyo kama kuna maswali naombeni muulize. Kama kuna maswali naombeni muulize. Hakuna, tunaendelea, si ndio? Ukimya hakuna. Kama kuna swali watauliza. So ipo hivyo. Kwa hiyo tuchukue hii concept, nisiongee sana, twende kwenye chart ya uhalisia, tutafute pair ambayo itatupa huu uhalisia. Ngoja tusifutefute kwenye hii chart hapa kwa sababu ndo tushaanza kusoma kuanzia mwanzo. Ngoja nichukue pair nyingine hapa. Tutafute consolidation yenye volume afu turudi tu mark and then turudi kwenye lower time frame. Okay, ngoja tutafute pair ipi hapa. Okay. GBP, JPY. Okay, ngoja tu. Ngoja.
Ngoja tutafute hiyo hiyo concept. Tunatafuta kwenye weekly time frame at least in case kama tukipata itakuwa ni best sana. Tutatafuta structure ya namna hiyo kwenye weekly, sehemu gani ambapo soko lili consolidate vizuri? Weekly time frame kwa hii pair ina trend up, hii itatusumbua. Ngoja tutafute pair ambayo kidogo ilikuwa ina range at least. GBP USD, maybe hata euro. Tafuta ambayo inaweza kutuletea hicho kitu ambacho tunakihitaji. Okay. Ngoja ni clear hapa. Haya. So kwa hapa consolidation ambayo tunaweza kuipata ni ipi? Mfano mzuri wa hapa tu. Sawa, tusiende mbali sana. Tuchukulie hapa. Si ndio hii hapa? Hapa soko limeconsolidate hizo candle tatu, si ndio? Tupo pamoja. Hii hapa consolidation, ingawa hiyo candle nyingine haikuclose ya wiki. Hii hapa. Hii ni consolidation mark namna hii. Ngoja ni minimize color hapa ili muweze kuona vizuri. Usisahau kujoin kwenye community ili ninapokuwa naingia live hizi session zisikupite. Tupo pamoja kwanza, hiyo ni consolidation tulioisoma, si ndio? Tupo pamoja hadi hapo jamani. Ni weekly time frame. Naomba tuwe tuna react in case kama tupo pamoja, mnasema tupo pamoja, tuna shift, tuna shift. Hiyo ndio consolidation yetu, si ndio? Ambayo ina combination ya candlestick tatu zilizokosa direction, either zinaendelea au zitarudi. Tupo pamoja hadi hapo? Okay, sawa. Sasa tuanze kurudi kwenye lower time frame. Tunazingatia hicho kiboksi tu. Twende daily. Daily imebadilisha mtazamo. Bado ni consolidation lakini imebadilisha mtazamo. Si sawa na ule mtazamo tulioona kwenye nini? Kwenye wiki. Twende 4 hour time frame. Haya, ngoja ni reset chart. Naona? So structure ambayo umekutana nayo kule kwenye weekly huku itabadilika. Itatoka kwenye consolidation itaanza kukupa range. Ingawa clear chart haipo safi kama tunavyo draw kule tukiwa tunafundishana. Tupo sawa? Tupo sawa? Tukizidi kurudi kwenye lower time frame, let's say labda 1 hour, utakutana na hii structure. Naona? Okay, ngoja ni hii kama mnavyoiona. Haitoi information kama zile ambazo tumezikuta wapi. Kwa hiyo ndio pale nimewambia unapoenda kuangalia consolidation, at least ambayo ikiwa candle zake zina volume nzuri, ile consolidation inakuwa ni rahisi kuitrade kwenye lower time frame. Unaona eh? Ile consolidation inakuwa ni rahisi kuitrade kwenye lower time frame. Swali mpaka hapo. Sema hii sometimes inashindwa kuonekana clear kwa sababu ilikuwa na some wicks kwenye weekly, kama unaona kulikuwa kuna viwiki wiki hivyo ambavyo vinaonekana hivyo. Unaona eh? Ngoja tuzidi kutafuta tena structure nyingine ambayo maybe tunaweza kupata pair gani ambayo inaweza kutupa consolidation nzuri. Ngoja. Maana consolidation huwa yani unakuta kuna baadhi ya pair ambazo unakuta zina trend maybe up to muda mrefu. So vitu kama hivyo unaweza kukuta ukakuwa unakutana navyo mara chache sana. Haya, okay. Mfano mzuri ni kwenye Euro CAD. Mfano mzuri ni kwenye Euro nini? Euro CAD. Weekly time frame consolidation yenye volume nzuri. Sawa, yani mimi nataka muelewe, mtaelewa. Yani usipo make sure unahudhuria vipindi. Huu mwezi mzima kwenye weekend nitakuwa na nyinyi. Kila shule moja video inawekwa YouTube, ukienda kurudia ushindwe wewe. Ingawa kugusiwa stop loss utagusiwa tu. Sidhani kwamba ukisoma hapa utagusiwa stop loss, maana anayewafundisha yeye mwenyewe anagusiwa stop loss. Kwa hiyo swala la kugusiwa stop loss hilo halipingiki kwenye game. So tuchukue hizi candle tatu ambazo zina volume nzuri, sawa. Hizi hapa. Hizi hapa, si ndio? Tuanze kurudi kwenye lower time frame. Ni consolidation kwenye weekly, itakuwa ranging kwenye lower time frame. Twende daily, mtazamo umebadilika. Si mnaona zikiwa zina volume nzuri, the way chart inavyokuwa inakuwa clear. Tupo sawa? Sasa nitawaelekeza ni jinsi gani ukisoko likifika kwenye resistance ya consolidation unachukuaje opportunity. Jamani, ni vitu vingi sana tunatakiwa tusome, kwa hiyo jitahidini sana, keep tapping, share the live ili siku ya leo tusome vitu vingi, Tuka upload YouTube and then baada ya pale sessions zinazofuata tutasoma vitu ambavyo tumebakiza. Forex ina vitu vingi sana na nataka muelewe deep, msikalili, yani nataka tu muelewe. So huku tumeanza kuiona ranging. Tukienda kwenye 4 hour time frame tunakutana na clear ranging structure ambayo inaheshimu support level and resistance level. Kwa hiyo usije ukadharau basics. Watu wengi mna tabia ya kudharau basics. Support and resistance sio kitu. Sijui yani hivyo hivyo vitu ambavyo unavisikia support and resistance vinafanya kazi in different terms. Watu wanabadilisha majina tu, watu wanabadilisha majina tu, lakini ni vile vile vitu, ni basics. Unaona soko linavyoheshimu hii structure clear. Tupo pamoja, tupo pamoja jamani, muandae maswali, ila tu maswali yenu yasiwe kwamba uniambie si nikuelekeze si inside information. Njoo direct, ongea tu. Mimi kiukweli maswala sijasoma hizi smart money concept, sijasoma nini, mimi nimesoma tu kulielewa soko. Kwa hiyo niulize kitu ambacho kinakusumbua, nitajaribu kutafuta njia ya kukuelewesha. Ukianza kuniuliza ma terms yale si inside information sifahamu, liquidity sifahamu, nitakuelekeza hivi uelewe. Mimi nataka tu muelewe, hapo ndo itawasaidia. Mnaona the way fursa zinapatikana, si ndio? Kwa hiyo nikuulize swali, wewe sasa hivi ambaye upo, unahisi soko lilipo hapo Ijumaa tatu ungefanya uamuzi gani? Niwaulize tu, Ijumaa tatu soko lilipo hapo, unahisi ungefanya uamuzi gani? As day trader, si ndio? Hapa niwaulize tu nyie, mnahisi mungefanya uamuzi gani? Wa kwanza anasema kubuy, mwingine buy. Yeah, kumbe mmeanza kuelewa sasa. Kumbe mmeanza kuelewa. Sasa kuna factor za kubuy. Kuna mwingine anasema sell, of course. Just like watu tu wasumbufu. Unaona? Ni just like watu wasumbufu. Naombeni msifanye yani ngoja niwaambie kitu kimoja. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Unajua kwenye forex bana, unavyokuwa unajaribu kutoa maono tofauti na unachokiona, pale ndo unapoendelea kwenda kufail. Unaona? Unajaribu kuingiza hisia kuliko uhalisia, unapotea. Sawa? Nikiwa naongea hivyo na maana gani? Huwezi kwenda kufanya maamuzi ya kusell kwenye eneo ambalo lina support price kwenda juu. Kumbuka kwamba kwenye hii biashara tuna base na probability. Na tuna base na nini? Na probability. Hakuna 100% utaenda kuchukua advantage fulani. Tuna base na kitu kinaitwa nini? Probability. Sasa kwenye ile probability ambayo tuna base nayo, ni lazima uwe na basics za kuongeza kwenye probability yako. Sio kisa ni biashara ya probability basi wewe uwe unajilipua tu, unajilipua tu. Even if unavyoenda kufanya biashara zingine, let's say labda unataka ufungue hoteli, si ndio? Huwezi kwenda kufungua hoteli sehemu yoyote. Ndio maana naambia forex ni sawa na biashara zingine, kwa sababu huwezi kusema kwamba naenda kufungua hoteli eneo ambalo maybe ni la makazi. Eneo la makazi watu wanakula nyumbani, maana yake utakuwa na wateja wachache. Si eneo sahihi la kufungua nini? Hoteli. Eneo la kwenda kufungua hoteli ni eneo ambalo kidogo watu wako makazini, aidha kwenye masoko na nini, kule watu hawawezi kwenda kula nyumbani. Kwa hiyo unapokuwa unafanya biashara, hebu angalia ni eneo gani ambalo unaenda kufanyia biashara linakuletea, yani demand ya lile eneo ni kweli lina uhitaji kulingana na supply yako unaotoa kwa watu. Kwa hiyo kwa hapa, kwa akili ya kawaida utafikiria kubuy. Msianze kusema inafuata liquidity, msianze kusema si imefanyaje fanyaje. Ili soko likikutoa, maana yake limetoka kwenye ile structure ambayo ilikuwa ni ranging structure, linabadilisha uelekeo. Nimewaambia hizi ranging zinatokea kama structure za mapumziko baada ya soko kutrend kwa muda mrefu. Na hisi wenyewe mnaona. Kwa hapa soko si limetrend ndio likafanya range. Si limetrend kuanzia hapa. Tena ni almost kuanzia huku chini sana. Sema tu siwezi kufinya chati mkai nani yote. Si hapa. Kitu ninachowafundisha kwa watu ambao mtazingatia, hamtakuja kunitafuta niwalipishe mentorship. Msiponisikiliza vizuri, mkija kunitafuta Ndo mtaanza kulipia 300,000, mtaanza kulipia 500,000 kufundisha kitu hiki hiki ambacho uliweza tu kutenga muda wako ukasoma. Si vibaya, ni kesi kama upo busy unaweza kunitafuta ili uwe unarudia nachokufundisha nione kama unaelewa zaidi. Lakini wewe ambaye huwezi kulipia mentorship, tumia hii fursa vizuri. Narudia tena, tumieni hii fursa vizuri. Ninachofundishwa kinarudiwa, kinaonekana. Tuna trade wote, tunapata loss, tunapata faida. Kwa hiyo mnanifahamu vizuri, si ndio? Sio maybe nawafundisha tu afu then nakimbia. Ah, mimi sinaga michezo kama hiyo. So kwa hapa it means unaona soko limetrend kwenda up kwa muda mrefu. Unaona? Limetrend kwenda up kwa muda mrefu. Sawa, mimi nawafundisha simple way ya kulielewa soko. Limetrend up kwa muda mrefu. Limerange, limepumzika ili either kuendelea na trend yake kwa kutrend, kwa kubreak hii level ya juu, sawa, kuendelea na trend yake au kureverse, kurudi kuanza kutrend down. Mnanielewa hapo? Kuna mtu anasema kama ni buy lazima lishuke hapo kwenye order block ya chini ili naona hizo concept za order block zimeanza. Naombeni mnielewe tu kwenye hiki kitu. Najaribu kuwafundisha muelewe simple. Sitaki kuwakaririsha, sawa eh? Sitaki kuwakaririsha. Concept nyingi ambazo maybe watu wamesoma Smart Money ICT ni baadhi ya matrader ambao walikuwa tu kama wewe, wakasoma, wakakirudia kile kitu, wakakirudia, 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 wakiona kinafanya kazi, then wakakiexpose kwako kama strategy. Kwa hiyo hata wewe ukikaa vizuri kwenye chart, ukarudia kitu ukaona kinafanya kazi vizuri, utatengeneza notes zako, utakiexpose, watu watakariri hivyo hivyo. The way wanavyokariri fair value gap ni candle ngapi? Si tatu hivyo. Ndo anaita fair value gap. Kwa sababu ni mtu amekirudia. The way ulivyokariri bearish engulfing. Sawa? Kwa sababu inaitwa bearish engulfing. Ni mtu tu aliamua kuita bearish engulfing. Sawa? Ila kikubwa elewa, usikariri. Ndio maana mimi wanafunzi huwa siwafundishi candlestick pattern, huwa nawafundisha psychology za candle. Kwa hiyo ukielewa psychology ya candle unaweza kuelezea pattern yoyote ambayo unakutana nayo, hata kama uielewi nini jina lake. Tupo sawa? Eh. Haya. Kwanza mpaka hapo mmenielewa? Mpaka hapo mmenielewa? Unaona? Ah, okay. Anasema utajuaje kama market ina change direction? Of course ngoja kwanza niulize kwanza in case kama watu watakuwa wamenielewa kwenye hii part ili niweze kujibu hilo swali. Sasa change of direction hiyo ni part nyingine ambayo tunatakiwa tutafute session maybe. Sijajua kama leo nitakuwa na huo upepo wa kufika hadi huo muda. Kwa sababu change of direction ni part kubwa, msichukulie easy. Kuna from uptrend to downtrend, consolidation to downtrend au ranging to hivyo. Kwa hiyo ni kapati kidogo kakubwa, sio part ndogo. Inahitaji muda na twende taratibu. Napenda sana kufundisha taratibu taratibu ili wote ambao ni slow learners na fast learners twende pamoja. Sawa. Kwa hiyo ipo hivyo. Nataka tu leo muelewe kidogo hivi. Hapa tumeelewana, tunaweza kujaribu kuangalia kitu kingine. Tumeelewana hapa? Tunaweza kujaribu kuangalia kitu kingine. Yeah, link ipo kwenye bio pale. Ni group, ni community. Make sure unavyoenda kujoin kwenye community, sign up kwa Valetax. Sawa? Hii service mnaoipata ipo under broker. Sawa, kwa hiyo sign up kwa Valetax then request kujoin kwenye community. Usipofanya hivyo, kirequest utakaa pending muda mrefu zaidi. So mimi nikija we sign up then either kuna namba yangu ya WhatsApp pale, ukibonyeza ile link inakupeleka hadi kwenye WhatsApp. Kwa utani contact. Ile namba yangu ina almost ni ukibonyeza tu pale itakupeleka moja kwa moja hadi kwenye namba yangu moja kwa moja ambayo ni ya kikazi sasa. Sawa? Kwa hiyo utakuja uniambia kwamba email yangu ni hapa, nisha sign up. Si deposit, mimi sijakwambia deposit. Unaona? YouTube natumia Forex Insight TZ. Sawa? Hii session mnaoipata hata kama iko sponsored under broker, lakini nawafundisha vitu vizuri, vitu vinavyoeleweka na mtaelewa. Mimi sipendagi kufundisha nusu nusu. Kwa hiyo mtaelewa. Okay. So ndio maana nawauliza kuna kitu cha kuadd hapo. Make sure unavyo request kwenye community huo sha sign up. That is.
Wewe utanionyesha tu email yako and then tutaendelea na process zingine ili service mwe mnapata za setup na kadhalika. Sawa eh? Tunaelewana jamani? Ili kuanzia Jumatatu tuanze kuwa na trade vizuri sasa. Mwe mnaweza ku reason. Tunaelewana? Kuna swali before? Nataka nijue kama kuna swali ili tujaribu kushift kwenye sehemu nyingine. Unajua forex haina syllabus jamani, ni ngumu sana kufundisha forex kwa kupangilia vitu. Yaani najitahidi sana, forex haina syllabus. Sasa hicho kipengele ndo huwa ni kigumu sana. Kwa hiyo inakubidi tu unakuwa unafikiria kipi nikitoka nikiwaelewesha hiki nisiwachanganye. Haya, kuna mtu alikuwa, ngoja niangalie maswali yaliyopita hapa. Okay, maswali yaliyopita, utajuaje kama market ina change direction? Hii tutapita nayo. Kulikuwa kuna swali fulani mwanzoni nilitaka kulipitia, nimeongea sana nimesahau. Ilikuwa ni swali lipi hapa? Jamani, kwa mtu ambaye swali yake anasema kwa beginner aanze na market ipi? Beginner kwanza unatakiwa upate knowledge. Ukishapata knowledge una trade pair yoyote. Structure ni zile zile, sawa eh? Una trade pair yoyote ila utajikita tu na pair ambayo at least umeipenda ili kupata experience, addition experience. Ah, okay, ilikuwa confirmation. Sawa. Confirmation. Tunaenda kwenye kesi ya confirmation, uthibitisho, si ndio? Kwa Kiswahili. Uthibitisho, confirmation, si ndio? Kwamba okay, soko limefika kwenye eneo husika. So mimi confirmation na confirm namna gani ili niingie, si ndio? Jamani, swali lako nikiwa sijalijibu, make sure narudia kulitype nikiwa nauliza swali jingine. So kwenye confirmation tunasema ni uthibitisho. Sasa kuna aina tatu za kuconfirm entry. Sawa, na hizi aina tatu huwa zinatumika kwenye lower time frame. It means lower time frame ndo tuna confirm entry. Tunatafuta zone ya ku take opportunity kwenye higher time frame, kwenye lile eneo ndo tunaenda ku confirm entry. So confirmation ya kwanza, aina ya kwanza ya confirmation, sawa? Aina ya kwanza ya confirmation, ndugu zetu wazee wa pattern, sijawaacha. Kuna pattern, si ndio? Kuna pattern. Hivi pattern inaandikwaje? Eh? Hello. Hivi pattern inaandikwaje jamani? Spelling. Mbona hivi pattern, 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 ngoja nione. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Pattern inaandikwaje? Hmm? Pattern, pattern, pattern. Ni pattern inaandikwaje? Ah, okay. Pattern, pattern. Okay, double T. Kuna ambao wana confirm kwa candlestick. Asa, whatever the case, kikubwa muelewe, sawa? Even if kama ni pattern au nini, whatever the case, kikubwa muelewe. So kuna ambao wana confirm kwa candlestick pattern. Sasa kuna namna ya hizo candlestick pattern kuzitumia. Hapa ndo nakuja kwenye zile pattern mlizosoma sasa, si ndio? Kwa sababu mmesoma pattern nyingi lakini za matumizi tofauti. Kwa hiyo mnapouliza maswali na mimi napata kitu cha kuongezea. So confirmation ya kwanza tunatumia candlestick pattern. Candlestick pattern. Hiyo ni confirmation ya kwanza. Confirmation ya pili, kuna baadhi ya watu ambao wana vipindi vyangu huwa sieleweki, yani sieleweki. Ila kesho I think ngoja niweke ratiba weekend nitakuwa naingia asubuhi. Leo nimeingia saa ngapi? Nitakuwa naingia saa 4 kamili. Ila make sure upo kwenye community kule. Na kuingia kwenye community, sign up kwa Valetax then join kwenye community, vipindi viendelee. Wewe ukiona umeelewa unakimbia baada ya kusign up. Unaruhusiwa. Ukiona community inakufaa unakaa. Unaona eh? So ipo hivyo. Haya. So kuna structure confirmation. Structure confirmation. Hizi ni aina za confirmation guys. Kuna candlestick pattern as confirmation, kuna structure confirmation. Sasa kuna kitu cha mwisho ila si, ni single candle confirmation, lakini naona imebase kwenye pattern. Sawa, kwa hiyo naona tutumie hizi mbili ambazo ni kuu, si ndio? Almost tukisema single candle, maana kuna baadhi ya pattern unakuta ni single lakini ni pattern. Sasa candlestick pattern confirmation unaitumiaje? Sikiliza kinachofuata hapa. So huwa sipandishi mtu, nipo kwenye kipindi, make sure kama una shida unani DM, namba yangu ipo kwenye link ambayo ipo kwenye bio. Haya, ngoja tumpunguze huyu kidogo.
Ngoja tumpunguze huyu kidogo hapa. Haya, so tunaendelea. Kwa hiyo kwenye candlestick confirmation ambacho tunaenda kukiangalia ni hichi hapa. Jamani, ukijaribu kumisbehave nina kublock. Okay? Ukijaribu kumisbehave nina kublock mapema sana. Kwa hiyo mjiandae tu kwa hilo kwamba kama unatukana tukana mapema ili uondoke. Candlestick pattern confirmation, kwa sababu najitolea kuwafundisha, so sitaki nikiwa nasoma comment nataka nisome comment za maswali tu, sio comment za ujuaji. Okay. Candlestick pattern confirmation. Haya. Tunaendelea. Kwa hapa kwenye candlestick pattern confirmation tunaanza kuongelea candle ambazo umezizoea. Nataka nyie ndo mniambie. Kwa mfano ukikutana hiki kitu, sawa? Hapa ndo kama hujui psychology za candle unaanza kuona shangaa, vipi tena? Mbona niliyofundishwa ndo hii, mbona nimetumia hii tena imekataa? Haya. Naomba mnitajie hii ni pattern gani? Mimi nitakuwa nawauliza nyie bana. Mimi nitakuwa nawauliza nyie. Mimi nitakuwa nafanyaje? Ninawauliza nyie. Nitakuwa nawauliza nyinyi. Hii ni bearish candle na bullish candle. Naomba tu mnitajie. Hii ni pattern ipi? Najua watu mmepiga shule ya pattern vya kutosha. Hiyo ni pattern gani hizi? Maana zinafanana zote. Ila moja ni bearish, moja ni bullish. Nataka muelewe, yani mtaelewa. Sawa. Mtaelewa afu baadaye mnaenda kuumia peke yenu sasa, kupambana huko. Kwenda kuumia na kuumia na soko taratibu, kurekebisha psychology, maana ni kitu ambacho huwezi kupata mentorship ya psychology, ni maamuzi binafsi. Ukishajua kila kitu kwamba natakiwa nitumie lot size ndogo ili unajua kuhesabu pips, unajua madhara ya lot size ambayo unatumia. So psychology ni kitu ambacho binafsi we mwenyewe. Hiki okay. Ngoja. Naomba tu mnitajie ni pattern ipi. Mnitajie hii hapa ni, alafu nataka niwaulize kitu kwenye hizi. Naona mshai kutana hizi candle hapa. Wazee wa candlestick pattern. Je, ni jaribu kuwasawazisha hapa niwaelekeze kwamba ukiona kitu fulani unatumia namna gani, ukiona kitu fulani unatumia namna gani. Haya, swali linakuja. Jamani, hizi zinaitwaje hizi? Haya, kuna mtu anasema tweezer top. Okay, bullish. Ah, jamani acheni masiara basi. Bullish engulfing inakuwa hivyo. Sio bullish engulfing bana. Ni tweezer top au ni nini? Huwa zinaashiria kipi? Naomba tu focus na hizi hapa. Ngoja ni nani? Kuna mwingine anasema hammer. Hizi hapa. Hizi mbili. Naomba tu focus na hizi kwanza. Huwa ni hammer, huwa ni nini? Nataka niwasikilize nyinyi. Na unajua ukiwa unafundisha ili mwingine anaita doji, sio doji. Ya kwanza ikiwa kwenye resistance confirmation bearish reversal. Pin bar. Okay, tunaweza kuiterm as pin bar. Sawa, zote ni pin bar. Je, hizi zinatoa information gani? Hizi mbili. Hiyo ya kwanza inaonyesha nini, ya pili nini? Ngoja tu niwarahisishie. Hizi ni reversal patterns, si ndio? Huyo alisema ambazo ndaziita ni pin bar. Sasa niwaulize, ni kusell. Anasema hizi zote ni kusell. Ukiziangalia hizi zote, mtu ambaye utakuwa umekariri pattern hizi mbili zote, hizi zinakupa information moja ya kufanyaje? Ya reversal ya sell. Sasa unavyoenda kutumia hizi factor baada ya kujua basics kama structure na kadhalika, unavyoenda kutumia hizi patterns, cha kwanza kuna factor of confluence unatakiwa uzifahamu, si ndio?
Unaona? Sawa. Hizi kuna moja ambayo ni bullish candle, kuna moja ambayo ni bearish candle. Sasa kuna kitu kinaitwa, kuna factor of confluence unatakiwa uzifahamu. Sawa. Tukisema factor of confluence maana yake ni factor za kuongezea, yani kuna vitu ambavyo unatakiwa ufanye addition ili uweze kufanya uamuzi sahihi. Hizi zinatofautiana uwezo bana. Sawa. Hii ina bearish ndani yake, yani ina sellers within. Hii same structure but ina buyers. Je, tunavyojua kwamba hizi huwa zinatumika kwenye eneo ambalo ni resistance. Hiyo ni factor ya kwanza. Inatumika kwenye eneo ambalo nini? Ni resistance. Mfano labda hii hapa ndo eneo ambalo labda ndo soko limetupa resistance, let's say kama hii ndo resistance area, si ndio? Ukikuta pattern kama hii inakuonyesha reversal. Pia ukikuta kama hii itakuonyesha reversal. Ila ipi ni sahihi kuitumia? Ni hii ambayo ina sellers ndani yake, kwa sababu tayari kuna sellers within. Unaona? Kwa hiyo usije ukawa una kwa watu ambao mnatumia pattern, make sure kama unaenda kutumia pattern, kwa mfano ukiangalia hii ina buyers within, hii hapa ina sellers within. Ipi ambayo ni inakupa picha halisia unatakiwa uitumie? Kwa hiyo unatakiwa utumie hii even if zote ni reversal. Tuko pamoja? Pia hizi ambazo hazina wicks chini ni nzuri zaidi kuliko hizi ambazo zina wicks chini. Wicks zinazotokea chini ni ukinzani wa buyers kuwazuia sellers ku close maeneo ya lowest price. Anasema sijaelewa hapo. Sijaelewa sehemu gani? Naomba uulize. Hii ni confirmation part 1 ambayo tunasoma confirmation ya pattern. Hujaelewa sehemu gani? Hujaelewa sehemu gani? Hujaelewa sehemu ipi? Naomba ngoja hapa, ngoja nakupandisha, lakini naomba direct uulize swali. Nakupandisha lakini naomba direct uulize swali. Na usiwe kwenye makelele please. So nakupandisha hapo, naomba uniulize swali direct moja kwa moja. Maana kutype hapo ndo tutachelewa.
Samahani bro. Nilikuwa sijaelewa hapo ulivyosema hapo tunatumia hiyo candle ya kusell. Yaani ni kama market ikiwa wapi? Kwa mfano kama ikiwa ni up trend. Ukafika sehemu labda inataka ifanye reversal. Ndio tunaangalia hapo kama ni inataka kufanya reversal labda ya kusell, ikionekana hii ya kusell ndio tunaiconsider au ikionekana hii Ndio hivyo.
Okay, sawa. Okay, sawa. Usishuke, baki kwanza hapa nikueleweshe vizuri. So kwa mfano hapa tunaongelea tu, tulikuwa tunaongelea confirmation, yani confirmation maana yake ni kwamba pale ambapo unataka saa ufanye maamuzi. Kwa mfano unakumbuka tulisoma huko kwenye ranging, si ndio? Si ndio? Sasa kwenye mfano mzuri hapa, hii ni ranging and then kwenye hii ranging eneo ambalo ni resistance ni hili hapa juu, si ndio? Hii ndio resistance yetu.
Ndio.
Maana yake kwa mtu kuna aina tofauti za kuconfirm sasa kuingia sokoni. Sasa ndo hapo nasema kwamba kwa mfano tumeongelea hizi ushai, lakini hizi patterns unazifahamu, si ndio?
Nazifahamu.
Okay.
Sio sana.
Ah, sawa. Mfano hizi pattern hizi zote zinaonyesha kurudisha price chini. Ila sasa kwa hii candle ya kwanza inakuwa ina buyers ndani yake. Kwa hiyo ikitokea eneo la resistance ni sawa, hii wicks inakuonyesha kwamba inarudisha price, lakini haikuwatoa buyers wote.
Ndio.
Ngoja nikuelekeze vizuri hapa. Uzuri video nitai-upload YouTube, kwa hiyo itakusaidia mara pili kuelewa zaidi. Unaona? Ngoja hapa nijaribu kukuelewesha vizuri. Kwa mfano hapa ni bullish candle. Ni better tuchelewe kufika lakini tumalize. So kwa mfano hapa ni bullish candle and then hii bullish candle inakuwa ina wick namna hii juu. Sawa. Tukielezea part za hapa maana yake tukielezea psychology ya hii candle, opening price yake kwanza ni hapa chini kwa sababu buyers wana open below.
Ndio.
And then closing price ya hii candle ni hapa juu, wana close above. Sawa.
Ndio.
Kilichotokea hii wiki kutokea huku juu, maana yake ni kwamba buyers walishindwa kuruhusiwa kuclose kwenye hii highest price.
Ndio.
Hii level ya juu tunaita ni highest price ya hii candle, yani ni eneo la juu la ambapo hii candle imeenda kufika, yani eneo la juu zaidi hii candle imefika, tunaita ni highest price. Kwa hiyo hili eneo lote tunaliona buyers alirudishwa chini kuanzia hapa hadi hapa kwenye closing price yake. Maana yake aliyechukua advantage lakini hakubaki alikuwa ni nani? Ni sellers. Hakuweza kumuondoa, lakini alichukua asilimia kubwa ya movement yake na kumzuia kuclose kwenye highest price, si ndio?
Yeah. Ndio.
Hii wicks ni ujumbe kwamba kuna sellers wanaingia, lakini sasa ndo kuna zile factor kwamba umeiona sehemu gani. Ndo tukija sasa kwa mfano let's say umeiona hapa kwenye hii eneo la resistance, maana yake kuna probability kubwa soko likafanya kureverse. Sasa nilichokuja nikamwambia ni best ukapata candle ambayo tayari wale sellers waliwatoa kabisa buyers na waka close below opening price, ambayo sasa unakuta candle ipo namna ile.
Mm.
Sasa unakuta ni bearish kabisa candle hivi, unakuta ipo namna hii. Ngoja ni hapa hapa, sawa. Maana opening price ya hii candle si hapa below. Tuseme sasa waliwatoa buyers waka close huku chini kabisa huku. Hizi candle zote zina maana moja, lakini ambayo ina asilimia kubwa na ambayo inakuonyesha kwamba tayari imewatoa wale buyers na sellers wame close ni hii candle ya pili. Tupo sawa? Kwa hiyo best ni kutumia hii candle ya pili.
Sawa sawa.
Maybe kama una swali jingine.
Hapana, ndio hilo tu swali langu.
Ah, okay, poa. Hapo unaweza kushuka kama unafahamu kushuka, kama ufahamu nikusaidie kushusha. Okay. So jamani, ni hivyo. Hapo sijui mmenielewa kupitia aliyeuliza swali hapo. Hapo najua mmenielewa. Hapo si tumeelewana? Mmeelewa kwenye confirmation za hizi pattern. Kwa hizi pattern especially kwenye hiyo part hizi huwa zinachanganya sana baadhi ya watu, sio wote. Kuna baadhi ya watu kuconfirm wanachanganyikiwa. Sasa tunakuja kwenye matumizi ya nini? Pattern gani nyingine ambayo ni inaonyesha reverse? Pattern gani nyingine jamani? Huwa ni pattern zipo nyingi nyingi, lakini at least mkielewa psychology itawasaidia sana. Then ukiwa na hizi pattern pia zinakuwa zina matokeo tofauti kulingana na time frame ipi ile pattern imetokea. Hii pin bar ukiona kwenye 4 hour inakuwa ina advantage kubwa kuliko ukiona kwenye 5 15 minutes. Anasema engulfing. Sasa kwenye bearish engulfing hapa, okay. Bearish engulfing maybe bearish engulfing naweza kuiongeleaje? So kwa mfano bearish engulfing, let's say tuongelee tuseme bearish engulfing ambayo inakuwa na combination ya bullish candle. Sasa mimi jamani nitakuwa najaribu kuelezea psychology ili muweze kunielewa zaidi. Ah, okay. Hapa nimepata concept ya kuelezea. Haya. Anasema gravestone doji. Gravestone doji inakuwa na pattern. Jamani, hizo pattern nimeshazisahau jamani. I think session inayokuja nitajaribu kurudia hii session vizuri. So kwa mfano hapa ni bearish engulfing. This is our bearish engulfing. Maana ya engulfing ni nini? Najua kuna watu hata hamuelewi. Kama tunavyokuwa tunasema bearish engulfing tunamaanisha nini? Hapa tuna base sana confirmation, lakini mnatakiwa mpate addition issues. So kwa mfano ukikutana na bearish engulfing ya namna hii, maana yake kusema sellers wamewa engulf ni wame close below opening price ya hawa. In case kama hii candle ya bullish haina wick chini, haina wick ndefu chini, hii bearish engulfing ina advantage kubwa kuliko ambayo unakutana nayo ipo namna hii. Unakutana sawa, it's okay. Let's say labda ni bullish candle and then eneo hili la chini, ngoja eneo hili hapa, ngoja nichukue hiki eneo hili la chini kuanzia hapa mpaka hapa hivi, sawa. And then ndo unakutana na bearish engulf, ina engulf kwa sababu tunavyoongelea bearish engulfing maana yake i close to below opening, sio below low. Ukikutana na hizi, yenye advantage kubwa ni hii hapa jamani, namba moja, hii wick, hili eneo of course, yani hili eneo mpaka hapa maana yake ni uhimili wa nani? Wa buyers. Ndio maana sometimes utakutana na structure kama hii ina engulf and then Inakuonyesha tu kitu kama hiki. Kuna candle itatokea, maybe itokee namna hii hapa, unakutana labda ni bullish candle inaenda inafanya hiki kitu. Lakini yote haya tunafanya ni kuelewa, sio lengo la kukimbia stop loss. Stop loss is constant, guys. Utakutana na kitu kama ile, unakuta candle tu labda ili sweep huku chini. Ngoja niweke kiline hapa. Inafanya tu hivi. Hamjawahi kukutana na kitu kama hiki? Yaani imesha engulf and then ika sweep kidogo tu kwenye ile lowest low, afu ikageuka. Unaona? Kwa hiyo kuna haya mazingira mawili. Yaani hii inaweza kuletea madhara kama haya. Lakini lengo sio kukimbia stop loss. Sawa? Lengo ni kufanyaje? Ni kujaribu kuelewa kwamba hii ni sahihi, hii sio sahihi. Sawa? So kufundisha nini kipengele. Jamani, mpaka hapo tumeelewana kwanza, mpaka naona kidogo au tupate break tukutane baadaye kidogo. Baadaye si mtakuwepo. Make sure mmenifollow jamani, kama hujanifollow make sure mmenifollow. Tukipata session mbili kwa tulipobakiza, bado tumebakiza vitu hivi vingi sana, kwa hiyo hatuwezi kuvimaliza siku moja. Najua kuna watu mnauelewa wa taratibu, kwa hiyo mnaombeni tuishie hapa kwanza. Kama kuna maswali naombeni muandike hapo chini ili ni ya copy. Session inayokuja naombeni muandike maswali hapo. Sawa? Ili tukiwa naingia session inayokuja tunaanza nayo. Tutakuwa naangalia watu kama wapo available. Naombeni kama mnaandika, kama mwezi mtakuja muandike tu moja kwa moja tukiingia kwenye session. So mtachagua either ni moja kwa moja au muandike, tutakuja tunani. Maana tuliposoma hapo tunasoma kitu kikubwa sana. Baadaye tutakuja tupite kwenye hizo part nyingine. Tutakuja tupitie change of structure I think kwenye saa ngapi? Sio saa 5 dakika 39. Saa tufanye saa 10 sijui au kuna mechi? Ah, okay sawa. Hili swali nalijibu sasa hivi. Anasema kuna umuhimu gani kati ya kutumia line chart na candlestick chart? Line chart zinakusaidia ukiwa unafanya analysis. Candlestick chart zinakusaidia ukiwa unatafuta confirmation. Unaona? Ah, okay sawa. Venture hapo nitaelekeza session inakuja saa 10 kamili jamani. More active. Confirmation tunatumia lower time frame. Tutapita huko kwenye maswali. Ngoja niandike. Maana naweza kuingia tena nikasahau. Make sure mpo kwenye community. Nikiingia tunaanzia hapo. Weekend tunaitumia kusoma. Alafu tukiingia kuanzia Jumatatu. Kuanzia Jumatatu ndo tuna nani. Venture, make sure kwenye nani session inayokuja uwepo ili in case kama utakuwa na muda na kupandisha ili wewe unaweza kuwa unauliza maswali direct. Sawa jamani, ambao nitakuwa nawapandisha make sure mwe mna uwezo wa kuuliza maswali, msipande hapa mwanze kufoka, maana kuna mtu mwingine anasubiri umpe chance apande ili aweze kukutukana vizuri. Unaona? So hicho kitu sidhani kama kitakuwa ni sahihi. So make sure.